From the rising of the sun to the going down of the same, your name is greatly to be praised.
Kuanzia jua linapochwea mpaka linapoanguka, linaposhuka.
Thank you, Jesus. Hallelujah. I'm Elder Cosman Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boko Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. Where Jesus is Lord.
Amen. Ambapo Yesu ni Bwana siku zote.
I love saying that.
Amen.
Amen. It brings a smile to my face. Amen. For the joy of the Lord is our strength.
Amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Hallelujah. This is part 5 of our lesson.
Hii ni sehemu ya tano ya somo letu.
All liars go to hell.
Waongo wote wataenda jehanamu.
Amen. You find it in Revelations, the 21st chapter, verse 8.
Utakuta kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 sura 21 mstari wa 8.
All liars.
Waongo wote,
Hallelujah. In the lake of fire and brimstone, which is the second death.
ambacho yani hiyo wataishia ziwa la moto, ambacho ni na kiberiti, ambacho ni mauti ya pili.
I believe God. I believe God.
Na muamini Mungu.
Amen.
Amen.
Trust and obey. No other way. I believe God.
Amini, amini na kutii, hakuna njia nyingine.
Amen.
Muamini Mungu na muamini Mungu.
Let's turn our Bibles to Psalms 40th chapter, verse 4.
Twende kitabu cha Zaburi 40 mstari wa 4.
Read that, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo.
Blessed is the man that maketh the Lord his trust, and respect not the proud,
Amen.
nor such as turn aside to lies. Your trust is in the Lord,
Yaani unamwamini Bwana, imani yako, tumaini lako lote katika Bwana, na anachosema wewe ufanye,
and what the Lord say, do. And you don't have no respect for the proud.
wala huwatilii maanani wenye kiburi.
If God said he resists the proud, but give grace unto the humble, humble yourself in the sight of God, and he'll lift you up. You as a child of God should resist the pride also.
Mungu aliposema anawapinga wenye kiburi na anawapa neema wenye unyenyekevu, na wewe inabidi uwapinge, uwakwepe wenye kiburi.
If you get in the habit of saying, I'm grateful, I'm thankful, I bless God for my accomplishment.
Kwa kwenye tabia ya kusema nina shukurani, ninamshukuru Bwana kwa mafanikio yangu, amenibariki, amenifurahisha.
He has made me happy. He has made me glad. But God has rebuked and destroyed many because of pride.
Lakini Mungu amewaharibu wengi, amewashusha wengi kwa sababu ya kiburi.
It comes before destruction.
Inakuja kiburi huja kabla ya uharibifu, hutangulia uharibifu.
Pride coming before destruction. Nor, hallelujah, such as turn aside to don't turn to a liar. Don't be in the midst of a liar.
Usikae katikati ya waongo.
If you're in a car with three other people
Kama uko kwenye gari na watu watatu wengine
and their intentions is to rob a bank,
na nia yao ni kuiba benki,
and you didn't know anything about it,
wewe hukujua chochote,
and they go rob that bank, they pull up in front of that bank,
wakaenda kuiba, wakasimama mbele ya benki, wakaingia wakaiba, utafungwa nao.
you going to jail with them. Why? Because you're associated with them.
Kwa nini? Utakutwa umehusiana nao, utakutwa katikati yao.
You have some knowledge of their, you might not have no knowledge of the bank robbery, but you had knowledge of their personality.
Inawezekana hujui kuhusu kisa kile cha mpango wa kuiba ile benki, lakini lazima utakuwa unajua tabia zao na ulizikubali ukaamua kukaa katikati yao.
If you lay down, there's a saying here, if you lay down with a dog, you could get up with fleas.
Kuna msemo huku methali inasema, ukipenda kulala na mbwa pamoja na mbwa utajikuta umepokea kupe zao.
And the apple don't fall far from the tree.
Na msemo mwingine unasema tufaa hapo halianguki mbali na mti wenyewe.
You drive in the car and you don't know, and they ask you to drop them at the corner, and they go rob or kill somebody. You're an accessory to the crime.
Ukienda ukaiba mahali wewe ukawa uko na wale wezi, lazima utaambiwa umesaidia katika ule wizi.
If somebody come to you, the Word of God and the other lessons that we had taught, the Lord said, try the Spirit by the Spirit and see if they be true.
Haleluya. Neno la Mungu linasema jaribu roho uone kama hizo ni kweli.
Amen.
Amen.
Amen. So, somebody come to you with a lie, or they come to you with gossip, they come to you being a busybody in other man's matter. Don't side with that.
Mtu akija na uongo na uzushi, hata kama alisema mbele yako,
Even though they had said that in your presence. Some people set traps.
Wengine wanaweka mitego,
They tell you about other people with the purpose of you spreading the lie.
wanakuambia kuhusu watu wengine kwa nia ya wewe kusambaza ule uongo.
Then what happens, whoever you told that second or third person to, or whoever you told, and they carried that lie,
Ule utakayemwambia akabeba huo uongo,
they're not going to come back to the person that told you. They're going to come to you.
hawatakuja, hawatakuripoti yule mtu aliyekuambia wewe, watakuripoti wewe.
And you're going to go back to the person that told you, and they're going to say, I didn't say anything to you.
Na ukirudi kwa yule aliyekuambia atasema mimi sikusema kitu, watakukataa.
They're going to deny it. And the whole purpose is to send a bomb.
Nia ni kutega mtego wa bomu hilo,
And the bomb that they send is through you.
na bomu hilo wamelitega kupitia wewe.
And that's how people sing discard in the church as well.
Na ndivyo ambavyo watu wanaleta uchonganishi na uharibifu kwenye kanisa,
With the hope that whoever they tell the lie to, that they will spread it and they will bring mayhem.
wakitumaini kwamba yule anayemwambia huo uongo italeta vurugu pale kanisani,
That it will bring trouble, confusion.
italeta mchanganyiko, italeta vurugu pale.
Psalms 58:3. The wicked are, hallelujah, estranged from the womb.
Estranged, yeah, estranged.
They go astray as soon as they be born, speaking lies. Read that, please.
Zaburi 58:3 inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo.
There's some that come out the womb that are born liars.
Kuna watu wanaozaliwa wamezaliwa ni waongo.
Are we reading the same scripture? At least that's what I'm interpreting.
Mimi ndio ninachoona hapa. Tunasoma maandiko sawa sawa au mimi ndio nisielewi vizuri?
Mama, dada, I don't know. Lying.
Yaani anaanza kusema kwamba anajifunza kuongea alafu anasema uongo.
Born liars. Come out the womb.
Toka amezaliwa.
And the Bible says as soon as they go astray, hallelujah, they go astray as soon as they be born, speaking lies.
Atakia watoto wetu kuwaiga. Waonye vizuri. Haleluya. Yaani tangu tumboni wamepotea wakisema uongo.
Amen. Some people are like that.
Tena Kiswahili, let me interpret English word. Kwa Kiingereza wanasema hivi, wanaenda nje ya njia mara tu wanapozaliwa wakisema uongo.
Amen.
Nikitafsiri kwa usahihi kwa Kiingereza.
Jacob, his name was interpret trickster.
Yakobo maana yake ilikuwa ni mwenye mdanganyifu fulani.
You know, but God changed his name to Israel
Mungu akabadilisha jina lake akawa Israeli.
because God had a divine purpose for him, but it was things that he had to go through.
Kwa maana Mungu alikuwa na mpango maalum naye. Kuna vitu ilibidi apitie
Amen. To be called Israel.
ili aitwe Israeli.
Amen.
Amen.
And that his children represent the 12 tribes of Israel,
Watoto wake wawakilishe kabila, watu waliochaguliwa, waliochaguliwa.
a chosen people. Amen. Psalms 62:4.
Tukienda Zaburi tena 62:4.
I'll read first. And they consulted, or they only consult to cast him down from his excellency.
Excellency.
They delight in lies. They bless with their mouth, but they curse inwardly. Amen.
Amen.
Read that, please.
Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, hufurahia uongo. Kwa kinywa chao hubariki, kwa moyo wao hulaani.
I put that down because that's what people do.
Nimeandika hili, nimechukua hili andiko, nimetumia hili andiko sababu ndivyo watu wanavyofanya.
They put on a front. They put on a front, hallelujah. They delight in lies. They love lying.
Wanapenda sana kusema uongo,
Where they bless them with their mouth, but they cursing inwardly.
moyoni wanakulaani.
And sometimes it's the reverse.
Na saa nyingine ni kinyume.
I was a mama, she was 84.
Kuna mama mmoja alikuwa na 44 84.
And she's 84 years old.
Kuna mama huyo amekutana naye madukani, kulikuwa kuna kundi la watu,
And it was a group of people there. And she came up and she started talking about the Lord.
akaja anaongea mambo ya Bwana Kristo sana.
Then the next thing, her conversation did a 360-degree turn when she talked about when she was young in the area and her being in the back seat of a car with a young boy.
Mara mazungumzo ghafla yalibadilika, yani degree 360.
Mercy Jesus.
Akaanza kuzungumzia story jinsi ambavyo anakumbuka alipokuwa kijana, alichokuwa anafanya kwenye gari usiku na vijana.
Amen. The Bible speaks against the Word of God.
Amen.
The New Testament says it speaks against the speaking those things out of your mouth, Those things, you can't speak good and bad out the same mouth.
Aliaibisha sana.
You just can't. I mean, people do it, but you cannot be a child of God and mix the two.
Yaani Biblia inasema jinsi ambavyo kinywa kinazungumza mema alafu kinazungumza mabaya. Watu wanafanya hivyo, lakini huwezi kuwa mtoto wa Mungu unasema mema na mabaya.
Amen. No more than you can mix oil and water.
Kinywa chako hicho hicho ni sawasawa unachanganya maji na mafuta, haitaweza kufanikiwa.
It's not going to work. Amen.
Amen.
And in her conversation, she began, there was some profanity. She began to curse.
Akaanza kuongea maneno machafu hapa, anadharau watu, anatukana watu.
She was belittling people. She got it all.
Yaani alikuwa ni amevaliwa na pepo fulani maalum.
She know it all. Talking about reflecting on her sins when she was young
Akaanza kukumbuka dhambi zake alipokuwa msichana na mpaka alipokamatwa na polisi.
and being arrested. Anything that hold a conversation.
Chochote kuonekana sijui ni mtu alikuwa anaona aonekana mtu wa maana, ni pepo alikuwa nayo.
But that's vain. That's vanity. And for her age, your age, your gray hair, according to the word of God, should represent wisdom.
Kwa umri wake zile mvi inabidi iwakilishe hekima.
She spoke no wisdom.
Hakuongea hekima hata kidogo.
But she want people to entertain and agree with her, the lie that she lived.
Inasikitisha sana. Alikuwa anatafuta mtu wa kumsifia na kujiunga na yale mazungumzo alikuwa anaongea.
She might have lived that life in her truth. Her lifestyle was that way in her truth.
Inawezekana alikuwa anaishi hivyo kweli,
But it was a lie. It's a lie before God for her to live that way, because God didn't create us to be that way.
lakini Mungu hajatuumba kuwa hivyo, inabidi aelewe hicho kitu.
And God had blessed her with many years.
Tumuombea sana. Mungu amembariki na miaka mingi sana, nampa nafasi ya kutubu, ya kutengeneza naye.
And then what example did she have for the younger women when she explained and say these things?
Na mifano gani anaonyesha wasichana mabinti wadogo au walio wa umri mdogo kuliko yeye?
She don't see herself as being belligerent or belittling herself or lowering herself by the things that she did or she said, and she don't care whether you like it or not.
Mfano mbaya. Hajali kwamba anajidhalilisha kwa mazungumzo yale alikuwa anasema. Hajali kwamba mtu anasikiliza au anajali au vipi.
Amen.
Amen.
People are stuck in their ways.
Watu wameng'ang'ania njia zao mbovu.
Remember Pharaoh.
Kumbuka Farao.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So out of the Bible say it should out of your mouth should not be blessings and cursing.
Tunaambiwa kutoka kwenye vinywa vyetu visitoke laana na baraka tena.
Amen. It's in the New Testament.
Iko katika Agano Jipya.
Amen.
Amen.
And let no filthy communication come out of your mouth as becoming a saint.
Yaani mazungumzo yasiyokuwa masafi, matakatifu yasitoke kwenye vinywa vyetu kama watakatifu.
Psalm 63:11.
Zaburi 63:11.
But the king shall rejoice in God. Everyone that sweareth by him shall glory. But the mouth of them that speak lies shall be stopped. Amen.
Amen. Zaburi 63 mstari wa 11. Bali mfalme atamfurahia Mungu, kila apaaye kwa yeye atashangilia, kwa maana vinywa vya waongo vitafumbwa.
Amen. Shut the gainsayer's mouth.
Yaani tunaambiwa tunyamazishe kila kitu na wakati wake.
It's a time and place for everything.
Yaani nyamazisha wanaoleta uzushi.
Apostle Paul said, whatever you do, stand.
Mtumishi Paulo alisema chochote utakachofanya simamia utakatifu, simamia haki.
Stand for holiness. Stand for righteousness. Amen. If you can't stand for something, you're gonna fall for everything.
Wanasema kama huna msimamo wa kitu kilicho thabiti, utafuata msimamo wa kitu chochote.
If you're not part of the solution, you're part of the problem.
Kama wewe sio unasimamia suluhisho, utakuwa unasimamia uharibifu.
All liars going to go to hell.
Waongo wote wataenda jehanamu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. Read Proverbs 14:5, please.
Asante Yesu. Mithali 14 mstari wa 5. Tasoma katika jina la Bwana. Shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi wa uongo pumzi zake ni uongo.
A faithful witness will not lie, but a false witness will utter lies. There's a difference between a faithful witness and a false witness.
Kuna tofauti kama ya kati ya mwaminifu, shahidi mwaminifu na wa uongo.
There's a difference between a prophet
Kuna tofauti kati ya nabii na nabii wa uongo.
and a false prophet. There's a difference between a teacher and a false teacher.
Kuna tofauti kati ya mwalimu na mwalimu wa uongo.
There's a difference between a saint and a sinner.
Kuna tofauti kati ya mtakatifu na mtenda dhambi.
Amen.
Haleluya.
There's a difference between heaven and hell.
Kuna tofauti kati ya mbinguni na jehanamu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Proverbs 18:24.
Methali 18:24, tasoma katika jina la Bwana. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu.
A man that hath friends must show himself friendly, and there is a friend that sticketh closer than a brother. That's Jesus.
Huyo ni Yesu.
Oh, hallelujah.
Huyo ndio rafiki wa kweli, rafiki mwema.
Amen. Hallelujah. The promises of God are sure and amen.
Ahadi za Mungu ni ndio, kweli na amina.
I will never leave you nor forsake you.
Amesema hata tuacha, hata tupungukia,
I won't give you no more than you can bear.
hata tupa zaidi tutakayoweza kubeba.
Where I be, you'll be also.
Atakapokuwa yeye, amesema
I will raise you up in the last day.
alipo yeye tutakuwa na yeye hapo pia.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
All the promises that God had promised us. Hallelujah. Even the promise of eternal life.
Ahadi zote alizotuwekea Mungu, hata hasa ahadi ya uzima wa milele ni kweli.
Ooh. The Lord said, I call you not servant, but I call you friend.
Ninakuita sio mtumishi au mtumwa, bali nakuita rafiki.
Hallelujah. What greater sacrifice, what great sacrifice is it that one lay down his life for a friend.
Hakuna sadaka iliyo kubwa zaidi ya mtu kutoa maisha yake kwa rafiki zake.
Ye are my friends, Jesus said, and I lay down my life for you.
Amesema Yesu, sisi ni rafiki zake na anatoa maisha yake kwa ajili yetu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
But a man must be a friend, or to make a friend, you got to show yourself friendly,
Kuwa rafiki inabidi wewe uwe ujionyeshe kuwa ni mtu rafiki mwenye ukarimu.
hospitable. We gave an example of the angels and Abraham feeding the angels and making, hallelujah, provision for them,
Tukaona mifano ya malaika walioenda na Ibrahimu akawakirimu, akawapikia na vitu kama hivyo.
making a meal, a table. The angels that ended Lot home, he made provision for them, and they did eat.
Tunaona walivyoenda kwa Lutu nyumbani kwake, aliwapikia wakala, aliwahudumia.
Jesus, before, hallelujah, before he ascended on high, after he was crucified, he met with his disciples and he ate a piece of broiled fish and a honeycomb. They showed hospitality to the Lord.
Na unaona mtumishi wa Mungu, repeat that please.
They showed hospitality to the Lord when the Lord visited his disciples, hallelujah, before he ascended on high.
Kabla Bwana hajapalishwa kwenda mbinguni, aliwatembelea wanafunzi wake, walimkirimu, walimpikia nadhani samaki na vitu kama hivyo pia.
Yes, they say he had broiled fish and a honeycomb.
Samaki na asali.
Amen. Amen.
Honeycomb kwa Kiswahili sina, ni asali lakini ni kile ile ambayo inatoa asali yenyewe.
Showing hospitality to the Lord. And sacrifices that were made in the Old Testament, how they were sacrificed, and here it is, a wind or fire or angel come down, and the Spirit of the Lord consumed it and became a sweet savor unto him. Amen.
Tunaona kwenye Agano la Kale zile kafara zilivyokuwa zinatolewa. Haleluya, ilikuja yani moto kutoka mbinguni, yani ilikuja dalili kwamba moto ulikuja ukachoma zile sadaka ambazo zimepokelewa na zikawa ni dhabihu iliyo njema mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 18 and 24.
Mithali 18:24.
Not 18 and 24. Let's continue to Matthew
Tulishasoma hiyo.
12 and 46 through 49.
Mathayo 46 nitasoma katika jina la Bwana. Samahani, Mathayo 12:46 nitasoma katika jina la Bwana.
And this is entitled, Trusting Those That Do the Will of God.
Na hapa inahusiana na kuwaamini wale wanaotenda mapenzi ya Mungu.
Thank you, Lord. Amen.
Inasema hivyo, alipokuwa katika kusema na mkutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wakataka kusema naye. That's 46,
Read 47 through 49, please.
47 mpaka 49. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani Na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akisema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana that's it.
Amen. Praise God.
49. Samahani.
St. Matthew, the 12th chapter, verse 46 through 49. While he yet talked with the people, behold, his mother and his brother stood without, hallelujah, desiring to speak with him.
Amen.
Then one said unto him, Behold, thy mother and thy brother stand without, desiring to speak with thee.
Amen.
But he answered and said unto him that told him, Who is my mother, and who is my brother?
Yeah. Yes.
And he stretched forth his hand towards his disciples and said, Behold, my mother and my brethren.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And then there's another scripture, hallelujah, that I want you to continue, read 50. Hallelujah. 12 and 50.
50 inasema, kwa maana yeyote atakaye yafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Matthew 12 and 50, where Jesus said, For whosoever shall do the will of my Father which is in heaven, the same is my brother and my sister and my mother.
Yes. Amen.
Apply that to your life.
Hebu tumia hili andiko katika maisha yako.
Not everyone is your brother and your sister.
Sio kila mtu ni dada yako na kaka yako.
Not everyone is your father and your mother.
Sio kila mtu ni baba yako na mama yako,
But those that do the will of God,
isipokuwa wale wanaofanya mapenzi ya Mungu.
they are my brothers,
Ndio kaka zangu, dada zangu, mama zangu na baba zangu.
my sisters, my mothers, my fathers. Amen.
Amen.
The life that they live.
Maisha wanaoishi,
Are they saved? Are they sanctified? Are they filled with the Holy Ghost?
wameokolewa, wamekombolewa, wamejazwa Roho Mtakatifu,
Amen. Are they living a righteous life?
wanaishi maisha ya haki.
Any nation that do the righteousness of God is acceptable unto him.
Kila taifa linalotenda mapenzi ya Mungu linakubalika mbele za Mungu.
Any person that do righteousness unto God, God will receive. He will accept.
Mtu yeyote anayetenda mapenzi ya Mungu, Mungu atampokea.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Not everybody is saved, and people, they do it, they live a righteous life or try to do good and try to do the right thing. And there's a lot of people don't know God, but that's where our witness and our testimony comes in.
Hapo ndipo shuhuda zetu zinapokuja. Sio kila mtu ameokoka au anataka kuokoka. Ndio tunaambiwa tushuhudie, tuendelee kushuhudia kwa upendo.
Amen. To show them a more perfect way.
Silazimishe watu, watu wana hiari yao.
As Aquila and Priscilla told Apollos in the 18th chapter of Acts, where he only could preach the law and he was doing the best he can with what scripture he had to prove Christ.
Naona Priscilla alikuwa anajaribu kumhubiri kuhusu Kristo kwa jinsi anavyoweza. Alikuwa anajua tu sheria zaidi.
But they pulled him aside and showed him a more perfect way.
Wakamuita pembeni, wakamuonesha njia iliyo kamilifu zaidi.
And God filled him with the Holy Ghost, and he did a great work for the Lord and for the ministry.
Na pale Mungu akamjaza Roho Mtakatifu, akafanya kazi kubwa sana mbele za Bwana.
Luke 11 and 27, 28.
Luka 11, Luka Mtakatifu 11 mstari wa 27. Ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililo kuzaa na matiti uliyonyonya.
And it came to pass, hallelujah, as he spoke these things, a certain woman, hallelujah, of the company lifted up her voice and said unto him, Blessed is the womb that bare thee, and the paps which thou hast sucked. But he said, but Jesus said,
Lakini Yesu alisema,
Yea, yes, rather, blessed are they that hear the word of God and keep it.
afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika.
Amen.
Amen.
You're right.
Ni kweli, akamwambia ni kweli.
He said, you're right. I'm blessed of the womb, my mother that bare me, and the milk that she gave to nourish me?
Mama aliyenizaa na maziwa aliyonipa kunipa nani malisho aliyonipa nikiwa mdogo.
He said, yeah. But he said, blessed are ye.
Lakini wamebarikiwa wale
Blessed are they that hear the word of God and do and keep it.
wasikiao neno la Mungu na kulishika, kulitunza, kulitii.
He said, if you love me, keep my commandments.
Alisema mkinipenda tunza amri zangu.
Amen. Do you love Jesus?
Unampenda Yesu, tunza neno lake.
Keep his word. It'll keep you from lying.
Litakutunza usidanganye, litakutunza useme uongo, usitende dhambi.
It'll keep you from sin. Amen. For the word of God is pure. Proverbs 19:5.
Mithali 19 mstari wa 5. Thank you Jesus.
It says, a false witness shall not be unpunished, and he that speaketh lies shall not escape. And now I'm going to read number 9, verse 9. A false witness shall not be unpunished, and he that speaketh lies shall perish. Read 5 and 9, please.
Mithali 19:5, afu tutasoma 9. Mstari wa 5 nitasoma katika jina la Bwana. Shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, wala asemaye uongo hata okoka. 9. Shahidi wa uongo hakosi ataadhibiwa, naye asemaye uongo ataangamia. Umerudia tena hapo.
Proverbs 30 and 8 through verse 9.
Mithali 38.
Proverbs 30, chapter 30, verse 8 and verse 9. It said, remove far from me vanity and lies. Give me neither poverty nor riches. Feed me with food convenient for me, lest I be filled and deny thee, and say, who is the Lord? Or lest I be poor and steal and take the name of God in vain. Read those two, please.
Mithali 30 mstari wa 8 na 9. Nitasoma katika jina la Bwana. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umasikini wala utajiri. Unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe masikini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu.
Remove from me, Lord, anything that's vain, anything that ain't good in your sight, anything that's, hallelujah, any lies or sin that may be with me. Hallelujah. And that I will question your word, that I'm going to do my own thing and say, who is the Lord that I got to obey him?
Nikaanza kujiuliza neno la Mungu, nikaanza kulishuku, Mungu ni nani?
Stealing and being poor, hallelujah, being a thief, hallelujah. Or whether I'm poor, whether I'm rich, whether I'm a thief or whatever it is, but I got to question God that I say, who is the Lord, like Pharaoh did to Moses.
Kama Farao alivyouliza, namuuliza Mungu,
He said, who is the Lord that I got to obey him?
Bwana ni nani mpaka nimtii?
Well, you will find out. And you will find out that all liars go to hell.
Aligundua Farao. Na hata mimi na wewe tutakuja kutambua na kuhakikisha waongo wote wataenda jehanamu.
It's people that lie to themselves.
Kuna watu wanajidanganya wao wenyewe.
That's what I'm talking about, living a lie.
Ndicho ninachosema kuishi uongo.
They believe a lie than the truth.
Wanaamini uongo kuliko kweli.
Amen. And they know they're wrong.
Amen. Na wanajua wamekosea.
They know they're in sin.
Wanajua katika dhambi.
Well, when I get before the man, whatever he do, whatever he decides to do with me, then so be it. It don't have to be that way.
Haina haja iwe hivyo. Wanawabishi wanasema nikifika huko mbinguni nitajua kitakachoendelea.
Save yourself. The man of God said on the day of Pentecost, save yourself from this untoward generation.
Jiokoe sasa hivi una nafasi. Jiokoe na kizazi hiki kiovu.
Isaiah 59:1.
Isaya 59:1, nasoma katika jina la Bwana
We're going to read Isaiah 59:1 through verse 4.
mpaka 4.
Read 1 and 2, please.
1 na 2. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama oh sorry, I was reading 58. Samahani wapendwa. Samahani Bwana. Isaya 59:1 na 2. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Thank you, Jesus.
Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, neither his ear heavy, that he cannot hear. But your iniquities have separated between you and your God, and your sins have hid his face from you, that he will not hear.
Yes.
Oh, mercy, Jesus.
Mercy Lord.
And we as a people of God, we got to be careful.
Sisi watu wa Mungu inabidi tuwe waangalifu sana.
Because even in the Proverbs it's written that God will mark us
Hata kwenye Mithali imeandikwa Mungu atatudhihaki
in our sins and our iniquity.
katika dhambi zetu.
You can't be wishy-washy.
Huwezi kuwa nusu nusu.
You can't ride the fence with you're going to serve God today and you're going to do what you want tomorrow or this morning or this afternoon you're going to be in the club.
Huwezi kuwa eti unamtumikia Mungu asubuhi, unamfuata Mungu asubuhi, jioni unafanya mambo yako, unaenda kwenye vilabu, dhambi.
He rather that you be hot or cold. If you lukewarm, he will spit you out.
Ukiwa vuguvugu atakutema.
Amen. His arms ain't so short that he can't save you.
Mungu mkono wake haujawa mfupi ashindwe kuokoa.
He's not deaf that he can't hear.
Kuokoa. Hajawa kiziwi eti akashindwa kukusikia.
And God got great vision.
Na Mungu anaona vizuri sana, anaona kila kitu.
He sees everything. Amen.
Amen.
Even the hidden sins.
Hata dhambi zilizofichika.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But don't let your sins separate you from the living God.
Hata dhambi zako zikutenganishe na Mungu aliye hai.
Amen. That he will hide his face from you.
Ataficha uso wake na wewe toka kwako.
Amen. Read verse 3, please. 3 and 4.
Mstari wa 3 na 4, tasoma katika jina la Bwana. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atendaye kwa kweli. Huku hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu.
For your hands are defiled with blood, and your fingers with iniquity, and your lips have spoken lies. Hallelujah. Your tongue have muttered perverseness. Hallelujah. None call for justice, nor any plead for truth, that trust in vanity and speak lies. They are, hallelujah, conceive mischief, hallelujah, and bring forth iniquity.
Conceive mischief.
Somebody said, well, who is he talking about? It's in sin or hey, if your conscience condemn you, condemn already.
Kuna mtu anasema, nani anazungumzia huyu? Kama unahukumiwa, umehukumiwa tayari.
Because God is greater. He knows.
Mungu ni mkuu, anajua yote.
But if it don't condemn you, if you're not in sin, that this is touching your heart that cause you to squirm and be upset, then you can rejoice.
Kama haikuhukumu, kama uko katika dhambi kusababisha wewe kuwa na unakosa amani, wewe furahi, uwe na amani.
Romans 8:1.
Warumi 1:8.
For there is therefore no condemnation to them that walk after the flesh,
Hakuna hukumu kwa wale watembeao
but in the Spirit.
ambao wanatembea katika roho na sio katika mwili.
You walking in the Spirit, there's no condemnation, no sin.
Unatembea katika mwili, hauna hukumu.
You walking upright before God.
Unatembea kwa njia iliyonyooka mbele za Bwana, kuwa na amani.
If your conscience condemn you, you condemn already.
Lakini kama unahukumiwa, wewe tubu, tengeneza na Mungu.
But if you're not, hallelujah, if your conscience don't condemn you, you can rejoice, hallelujah, knowing that whatsoever you ask of God, he will give it to you.
Ukijua kwamba kile ambacho Mungu anakuomba utende, anakupatia.
Amen. That's word. That's scripture.
Yaani unamwomba Mungu atakutendea.
Amen. If it don't apply to you, don't worry about it.
Kilichopewa sasa atakutendea. Kama husiani na wewe, basi hili neno litakuokolewa.
Oh, he preaching on me. I ain't talking to me. No.
Utasema, oh, ananihubiri kuhusu mimi.
What God say to one, he say to all.
Mungu anachosema na mmoja anasema na wote.
Amen.
Amen.
Well, that preacher, he preaching on me. He looked over in my way. He looked in my direction. You know, not all of them do that.
Mwingine anasema huyu aliniangalia wakati anahubiri kwenye madhabahu.
There's some that do,
Kuna wanaofanya hivyo. Madhabahuni anasema siri za watu, matatizo ya watu.
but not all. God's church ain't corrupt like that.
Mungu, lakini kanisa lake la Mungu haliko mbaya kiasi hicho.
But remember, the enemy, he'll come to church just like Satan, he went up there when the sons of God was assembled.
Unajua shetani naye anakuja kanisani kama ambavyo shetani alizunguka zunguka kwa mbinguni wana wa Mungu walipokuwa wamekusanyika.
He missed home, I guess.
Nadhani alikuwa amekumbuka nyumbani.
Where you been, Satan?
Ulikuwa umeenda wapi shetani?
Oh, to and fro in the earth, seeking whom I may devour.
Niko nazunguka tu huko duniani kuona ni yupi nitammeza.
Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Mercy, God.
Amina.
Rehema.
Why did God say, well, why did God allow him? Why didn't God just wipe him out?
Kwa nini Mungu anamruhusu?
Why didn't God just, you know what?
Kwa nini akumaliza akamteketeza? Unajua mimi ni nani nimuulize mambo ya Mungu?
Who am I to question God?
Kwa nini anafanya hivi, anafanya hivi?
God, he's the all-wise God.
Yeye ni Mungu mwenye hekima yote.
Amen. God got a plan. He always got a plan.
Mungu ana mpango na mpango wake ni mwema.
We talk about a plan A and a plan B. God got whatever God want to do, he is God.
Mungu anachotaka kufanya, yeye ni Mungu.
He do whatever he want, whenever he want, to whoever he want.
Chochote anachotaka kufanya ni kile.
Who are we to question God?
Sisi hatuna mamlaka ya kumuuliza Mungu.
Amen. But we have the mind of Christ.
Tuna ufahamu wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Jeremiah 9:4.
Yeremia 9:4. Nitasoma katika jina la Bwana. Jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msitumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko na huko na kusingizia.
Hallelujah. Take heed, everyone, of his neighbor, and trust ye not in any brother. For, hallelujah, every brother will utter, hallelujah,
Supplant.
supplant, hallelujah, and every neighbor will walk with slander. You know, if somebody that's there to plant division or whatever, or like I said, they want to plant a bomb in you of a lie or whatever to carry it.
Kuna mtu anayeleta utenganifu.
You know what I mean?
Wanakutengenezea bomu.
Supplant, to plant something. Amen. In you. And every neighbor will walk with slander. Somebody there, we got neighbors around us. You may have neighbors around you that slandering your name. They just don't like, what's wrong with it? I just don't like them.
Here, supplant is say tattletale.
Yes.
Tattletale. Tell on you.
Yeah.
Tell on you.
Yeah. To tattletale, busybody. Amen. But the Lord said the greatest of the two commandments is to love thy neighbor as thyself.
Neighbor as thyself.
We love, even though they do the sins that they do, we still got to have the love.
Japo anafanya mambo anayofanya, inabidi una upendo.
We hate the sin, but we have the love that for them that we want to see them saved.
Chukia dhambi, usichukie mtu. Tunataka WAOKOLEWE, tunataka wabadilike, waache njia zao mbovu.
Amen. Amen. But God said, beware of a brother that come to you with a whole lot of foolishness, and beware of your neighbors, hallelujah, that come with a whole lot of slander.
Kuwa makini sana na mtu anayekuletea maneno ya uzushi yasiyofaa.
Read 5 and 6, please.
5 na 6. Nao watadanganya kila mtu jirani yake, wala hawatasema kweli. Wameuzoea ulimi wao kusema uongo, hujidhoofisha ili kutenda uovu. Makao yako ya katikati ya hadaa na samani, kwa hadaa wanakataa kunijua mimi, asema Bwana.
Talking about that brother and that neighbor, verse 5 and 6. And they will deceive everyone his neighbor, and will not speak the truth. They have taught their tongue to speak lies.
Right.
They practice lies
Yaani wao ni kusema uongo tu.
and worry themselves to commit iniquity. They do it so much they get tired.
Yaani wanasema wanatenda dhambi mpaka ni kazi, yani mpaka wanachoka kusema uongo.
It's a job for them. It's a job for them to lie on you and work that lie until you believe it.
Mpaka uamini, wanataka wewe uamini.
Then inhabitation is in the midst of deceit. Though deceit they receive, through deceit they refuse to know me, saith the Lord. Amen. This concludes part 5 of our lesson.
Hapa tunamaliza sehemu ya 5 ya somo. Ni somo zuri sana, maandiko mengi ya kusoma na watu nyumbani kwetu.
Hallelujah. All liars go to hell.
Yes, I was telling them it's good word to do Bible study even at home. Very good with family.
Thank you, Jesus.
Very good word.
Thank you, Lord.
Nikuhitaji maandiko voice atapewa.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
And we're on.